Hodi. Hodi. Wenyewe.
Nimekutana na shoga yake huko kisimani. Maneno aliyoniambia yani siamini masikio yangu. Yaani maneno ni mazito, sijategemea. Skola anataka kutoroka. Una habari?
Atakutoroka?
Ndio. Anataka ende mjini kampata bwana huko, sio anaitwa Asmani, sio anaitwa Shabani, anamjua yeye.
Mbona shemeji yangu, mbona hapo unanichanganya changanya hapa sielewi hapa. Ina maana siku atakutoroka hapa aondoke mjini.
Ndio alivyoniambia shoga yake na yule besti yake, kila kitu wanaambizana. Kwa hiyo nidanganya, akaniambia ukweli, ndio lengo lake Skola anataka kutoroka kama hivi unavyoona sasa hivi. Hatuelewani mimi na mdogo wangu. Hapo kabandika mboga hayupo, hata sijui kaenda kwenye sela wapi. Upo. Kwa sasa hivi nikabadilika, hanielewi, haesikii, asikila mwazini wala mnadi swala yule mtu. Hanielewi kwa chochote mimi hivi sasa hivi.
Sasa shemeji yangu hapo unanisaidiaje hapo shemeji? Shemeji.
Shemeji, mimi cha kusaidia sasa hivi mimi sina, kwa sababu nimekupambania shemeji yangu mwenyewe hueleweki, husomeki. Kuonekana yeye kwa mwaka mara moja ndugu yangu. Na mimi niko nataka Skola ndio uwe naye wewe, sitaki mtu mwingine aina yoyote. Asa wewe mwenyewe ueleweki, nimekufanyia mpango mpaka nimechoka sasa.
Ah, shemeji yangu. Ah.
Sasa ndio nini sasa hivi?
Yaani hapo shemeji ushanichanganya kwa kweli. Sijui nifanyaje.
Shemeji unazunguka kwa hata kunipa mawazo tunafanyaje sasa, ndio unaamua unanyanyuka unaondoka ndio nini sasa?
Sikiza kwanza kitu kimoja shemeji. Fanya mpango mimi na mdogo wako. Ili mradi asiondoke hapa nyumbani, sawa? Utafanya chochote ninachojua mimi kufanya juu yako. Fanya hivyo.
Wewe tena.
Hey.
Basi nawe uchangamke.
Fanya hivyo shemeji yangu. Hapo ushanichanganya kabisa. Changanya kabisa.
Haya poa shemeji. Mimi tena napokukubali shemeji yangu wa ukweli. Skola na sio anahangaika nini?
Nabenda yangu nyumbani.
Mwanaume si yule pale mzuri tu. Mwanaume ni samboi jamani. Mdogo wangu naye. Bwana atajua mwenyewe na maisha.
Bwana wewe. Hebu subiri. Wewe mjomba vipi wewe bosi kuelewi?
Vipi kuhusu nini babu?
Yaani wewe kutoka mjini umekuja kijijini uje kuchukua mademu sio?
Sikia kwanza, watu wanaanzaga kusalimiana babu.
Wewe mseme mimi nakujua wewe vipi mbona unazimishia usho?
Sasa mbona mbona umenisimamisha vipi?
Mimi nimekusimamisha kwa sababu unachukua demu wangu.
Demu wako gani?
Kuna demu moja anaitwa Skola. Na Skola mimi nimepata taarifa kwamba unataka kumchukua ndio town.
Sasa Skola na wanaume sijui saba, sijui wangapi huko. Na wewe utakuwa wangapi unavyodhani?
Wewe utoka uje hapa kijijini Skola kutambulisha wanaume wangapi?
Mimi haja nitambulishe ila Skola mwenyewe kagilia pigo kama hizi hapa, si unajua nimetoka mjini na kula maisha debeni, si unajua zile pale. Mtoto kafagilia nyago yeye mwenyewe. Mimi nikaruka naye kama unavyoona.
Hivyo mwanangu unajichukuliaje kwanza?
Sio najichukuliaje? Mimi sinajikubali.
Oya wewe.
Oa wewe, usiletee usela ujue.
Sikiliza. Hapa kijijini ujue.
Hapa kijijini mimi nimetoka mjini, unajua nimefanya mangapi kwa nilipotoka? Hebu usinikunje kwanza.
Kwa wewe. Sikiliza nikwambie.
Usilete habari za kishamba wewe.
Oya wewe mwamba wewe.
Wewe demu mwenyewe ana wanaume kibao alafu na wewe vipi wewe mshamba nini?
Bali nakutana naye jirani.
Kuna ni shoga yangu tena.
Shoga yangu na mambo ya kukwambia kidogo.
Wema lakini.
Wewe tapilika.
Nzuri za kwako. Mimi namshukuru Mungu sio.
Ngoja kwanza nitoe kwanza mzigo shoga yangu, maana naona
Tua shoga.
sio mzito sana dada.
Pole mwana.
Haya, niambie mama.
Safi. Kwema.
Kwema.
Nakwambia ndugu yangu. Bora hata nimekuona.
Kuna nini?
Nasikia mdogo wako kwenda mjini kwa Omari.
Mimi taarifa shoga yangu nimezipata ndogo ndogo.
Hapo nikupe tu umbea. Mdogo wangu kule Omari hana maisha yoyote. Kule naishi kwa Asela. Na siku hizi nasikia sigara anavuta.
Mama.
Mdogo wako akitoa miguu hapa kwenda kule kwa Omari, amepotea.
Yaani mdogo wangu ndo kabadilika.
Kwa sababu nasikia hizi sijui ndio simu za smart chat kutumia na picha kaenda kapagawa na yale mavazi. Ndugu yangu kaenda kuharibikiwa kule. Ndugu yangu kule Omari hana maisha kabisa. Kulala kwa Asela, kula kule nasikia mpaka adoko dokoi. Sasa kama anatumia na picha kwa Snapchat sijui nini, kaona bebi wangu kapendeza anatumia picha, ndugu yangu ndio wako. Na kuomba uli mdogo wako asiende. Huo ndio ushauri wangu ndugu yangu. Ukisema umruhusu aende, ataenda kuvuta bangi kule.
Yaani kiufupi jirani yangu mimi nashukuru tu umeniambia ukweli. Maana mtu anayekuambia ukweli ndio siku zote anayekupenda.
Ndugu yangu.
Asante ndugu yangu kwa taarifa, maana nikirudi huko nyumbani ndio nikae naye chini niongee naye kama atanielewa haya, maana siku hizi kabadilika. Asikii la mwazini wala la mnadi swala. Hanielewi kwa chochote ndugu yangu, kama nimezaliwa naye siku moja.
Mwenzangu, Omari ndo anampa kitu. Omari anampa kitu. Sasa usimruhusu kwenda kule, ataharibikiwa. Hizi picha anazotumiana, oh, unaona nilivyovaa pamba hizi. Ndio kichwa kinampa hicho. Kika mwalimu. Toka amempa mapembe kumuonesha kuwa mjini kuna kila kitu. Ndio maana kataruka. Mara mia baki kijijini hapa sisi tulimelime mboga zetu kama hivi viazi. Ndio unaona hivi nimetoka kufuata maji ya shemeji yako akaoge. Ndio hivyo ndugu yangu.
Ah, kama mzee baba yupo.
Yupo mwenzangu.
Haya, nashukuru.
Nikusaidie kutisha ndugu yangu.
Hapana ndugu yangu, kuna zenyewe nyepesi hizi kama mabua.
Haya mwenzangu, ngoja mimi hapa nijiandae niondoke zangu.
Haya, asante. Haya poa.
Haya maijia, bye.
Haya, asante mwaya we.
Haya.
Haya. Weskala. Weskala. Haya, njoo. Shuka mwenyewe. Njoo shuka chini. Haya, safari ya wapi?
Nenda mjini dada,
Kufanya nini huko mjini?
nenda tu mara moja.
Kufanya nini? Kwa ina maana singekutana na wewe hapo ungeniambia hizo habari sanga.
Eti nilijua tutakutana.
Hivi unajielewa wewe? Eh? Sikia mdogo wangu Skola. Taarifa zako zote ninazo. Upo? Taarifa zako ni nini? Ninazo.
Taarifa gani?
Mdogo wangu, unataka kutoka kumfuata bwana wako. Hivi unajielewa kweli wewe? Unajua maisha yanayoishi kwa mwanaume wako? Sasa sikia nikwambie. Mimi wewe bwana wako, yule mdogo wake na shangazi yake wameniambia kila kitu kuhusu maisha yake yule mwanaume. Mdogo wangu hana maisha yote huko mjini. Utaenda kuteseka bure mdogo wangu. Kwa nini lakini usitulie? Eh? Unajua kama anakupenda kweli? Na isitoshe kule mjini hauna ndugu yoyote. Mimi ndo ndugu yako nilobaki hapa kijijini. Huko mjini unafuata nini mdogo wangu? Sasa sikia nikwambie. Maamuzi ni ya kwako. Kurudi nyumbani au kwenda kwa bwana wako. Upo? Nenda kahangaike kuna kutaka kwenda. Kanengeneke, ukichoka utarudi pale kwa dada yako. Nipo muda wote nakusubiri mdogo wangu. Sawa? Kila la heri.